Ni mnyukano wa kufa mtu kati ya Cyprian Musiba na Bernard Camillus Membe. TanAfrica imeibua mengi. Je, wataka kuyasikia? Kaa hapo hapo.
Kwamba ukijisikia umedhalilishwa ufike kwenye mahakama kutafuta haki yako,
Ilikuwa ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Kupitia mitandao ya kijamii na vyanzo mbalimbali vya habari vilivyomrekodi Bwana Bernard Camillus Membe akijinasibu kutaka kulipwa shilingi bilioni 6 kutoka kwa mtu anayejulikana kwa jina la Cyprian Musiba. Mara baada ya TanAfrica kupata taarifa hizo, timu ya TanAfrica iliamua kuingia mzigoni na kung'amua mambo yafuatayo. Kama ilivyo kawaida ya TanAfrican TV, mara nyingi huwa tunakwenda na historia na matukio yanayoirandana ili kuangalia uhalali wa madai hayo yaliyohalalishwa na mahakama. Tena kama isitoshe ni kwamba yalisikilizwa tu upande mmoja. Lakini kabla hatujaendelea, tukuombe wewe msikilizaji wetu umsikilize Bernard Camillus Membe alipokuwa akiutangazia umma dhamira yake hiyo.
kwamba ukijisikia umedhalilishwa ufike kwenye mahakama kutafuta haki yako. Nimeitafuta haki hii kwa niaba yangu mimi na Watanzania wote waliodhalilishwa, walionyanyaswa, viongozi wastaafu waliodhalilishwa, kutukanwa na kunyanyaswa na mtu huyu. Wote hawa naomba wajue sasa hili halitatokea tena. Hasimami tena kudhalilisha wazee na viongozi wake. Hasimami tena na kujifanya kwamba yeye ni Mungu mtu. Hasimami tena kuwatukana watu walioifanyia kazi nchi hii kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote. Anasimama mtu kwa kutumwa na kulipwa, akadhani kwamba ataendelea kuishi duniani katika hali hiyo. Hamtamuona tena akifanya hivyo. Na msiba huko uliko, naomba hela zangu. Asanteni sana.
Watanzania mtakuwa ni mashahidi wa haki kwa kile mlichokisikia kilichonenwa na ndugu Bernard Camillus Membe. Moja, amekiri kwa kinywa chake kuwa amechafuliwa, lakini katika eneo la pili amekiri kwa kinywa chake kwamba kuna watu walikuwa wakimtumia Musiba kuchafua wengine. Lakini eneo la tatu akamaliza kwa kumtishia Musiba na kuambia Watanzania ya kwamba mtu huyu hamtomsikia tena, hamtomuona tena. Swala hili limeibua taharuki ndani ya TanAfrican TV na kwa Watanzania wanaopenda amani na maendeleo ya taifa letu. Lakini kabla hatujaendelea, TanAfrica ni vyema ikamshauri Cyprian Musiba kufika katika kituo cha polisi na kutoa taarifa, maana kutokana na matamshi yaliyotolewa na ndugu Bernard Camillus Membe ni wazi maisha yake yako matatani. Hivyo lolote litakalompata Bernard Camillus Membe atatakiwa kuwajibika kwa kile kitakachomkuta Cyprian Musiba. Ilikuwa ni chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sauti zilivuma kwenye mitandao ya kijamii zilizosemekana ni sauti ya January Makamba pamoja na mzee Yusuf Makamba. Halikadhalika mzee wetu Comrade Abdurrahman Kinana, Nape Nnauye, bila kusahau Bernard Camillus Membe. Sauti hizo zilisambaa. Lengo kubwa la sauti hizo zilikuwa zikionekana ama zikisikika kupanga mipango ya kukihujumu Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya 5 iliyokuwa ikiongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Waungwana waliamua kukaa chini na kutafakari, na hapa ninamzungumzia Nape Nnauye, Mzee Yusuf Makamba pamoja na Abdurrahman Kinana, ambao wote walirudi na kuzungumza na kukaa meza moja na mwenyekiti wao, na huku mwenyekiti wa chama chao kipindi kile alikuwa ni hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye alitangaza kuwasamehe na kuwarudisha kundini, na mpaka wa leo wamekuwa wakikihudumia chama. Je, ni nini kilimkuta Bernard Camillus Membe? Leo hii TanAfrica inayo sauti iliyosadikiwa kuwa ni ya Bernard Camillus Membe, ambapo ilivuja na ikisikika ikipanga njama za kukihujumu Chama cha Mapinduzi na serikali iliyokuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Karibu utazame ama usikie sauti hiyo.
Eh.
Shikamoo.
Habari zako wewe,
Mimi namshukuru Mungu salama kabisa.
unaendeleaje na mzee?
Mzee anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu.
Safi, umerudi?
Mimi nipo Mtwara.
Excellent. Safi sana.
Nimeingia jana usiku.
Safi sana. Umeyasikia ya huku
Mazito.
makubwa.
Mazito.
Brother, chama kimepasuka rasmi.
Haijawahi kutokea, yani kipindi kile cha JK mnasema chama kimepasuka, hata wanasema chama kimepasuka, hakijawahi kupasuka kama safari hii.
Cha mtoto. Hii hapa ni kupasuka, sio kwamba kanga inabaki hapa hapa, kipande kimoja mashariki, kipande kingine magharibi.
Sasa zamani kijijini kule, sawa, kanga ikichanika ile au kitenge kile kikichoka, wanakichana, alafu humu walimokuwa wamepinda zamani wanageuza, wanaunga.
Yeah. Ndio. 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 Ndio bwana.
Sasa ndio inatakiwa mfanye hivyo.
Haiungiki, hii haiungiki.
Haiungiki tena.
Haiungiki kwa sababu hata uzi wenyewe haupo, sindano ndio zinatafutwa. Brother, mimi akina niko mtacheka, haki ya Mungu. Unajua, nikwambie, unajua hili jambo wewe unajua, mimi nimelisemea mpaka nikafika mahala wiki mbili zilizopita nikawaambia hivi, wastaafu tutakaa mpaka lini? Tunaona mambo yanaharibika, kwa nini tunakaa kimya wastaafu?
Tunakaa kimya.
Unapo lazima tukemee mambo maovu, mambo yanayovunja amani yetu. Kwa hiyo hili swala la msiba, wewe ni shahidi, uliliona toka mwanzo.
Kabisa kabisa, mapema kabisa.
Kila mtu alikuwa anajiuliza huyu nguvu hizi anazitoa wapi, nani anamtuma? Lakini mwanzoni ikaonekana kama vile swala la msiba la Membe.
La Membe peke yake.
Hili swala likawa personalized, ilikuwa kama ni chama na Membe, chama na msiba. Lakini tulio wajanja tulijua kwamba wewe ngoja tu na safari hii, uko mbele,
Hello?
uko mbele watu wataona kwamba hili swala si la mtu mmoja, huu ni mpango mkakati. Sasa wazee wameona jana usiku wakanipigia, kaambia bwana, uzalendo umetushinda. Uzalendo umetushinda, tuunge mkono.
Uzalendo umetushinda.
Nikamwambia mimi niko juu kabisa kabisa na waunga mkono. Nikatoka redio chama na serikali jana usiku hawakulala, walikuwa wanaomba magazeti yasichapishe na kuzitoa magazeti.
Mimi ndio wa kwanza ile taarifa.
Ndio. Na ikaingia.
Mambo makubwa iliyoyaona TanAfrica mara baada ya sauti hii kuendelea kusambaa. Maamuzi yalichukuliwa na chama na hatimaye kuamua kumfurusha chama, na wengine walioshiriki kufanya tukio hili walirudishwa, maana walitambua makosa yao na hatimaye waliomba radhi na kurudishwa kundini. Ila Bernard Camillus Membe aliendelea kukaidi na hakutaka kuomba radhi. Ufuatao ni ushauri wa TanAfrica kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia raia wema wenye kupenda haki na kutambua mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 5. Haya ni mambo ya kufanya kwa serikali yetu. Moja ni kuchunguza sauti hizi na kubaini ukweli. Kama sauti hizi ni za Bernard Camillus Membe, basi ni wazi amefanya kosa la uhaini, hivyo anastahili kufunguliwa mashtaka ya uhaini na kutaka kulihujumu taifa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Ushauri kwa ndugu Bernard Camillus Membe ni vyema akaja na uthibitisho wa kauli zake. Ikiwa anawafahamu waliokuwa wakimtuma Musiba, basi awalete mbele ya mahakama na Watanzania waweze kuwafahamu ili kuweza kuthibitisha madai yake hayo. Ushauri kwa Watanzania ambao kihalali ndio wenye taifa lao. Ikiwa kama serikali itashindwa kufanya uchunguzi wa sauti iliyokuwa inasadikiwa ni ya Bernard Camillus Membe iliyosikika ikikashifu uongozi wa awamu ya 5 na kutaka kulihujumu taifa, basi ni wajibu wako wewe Mtanzania ambaye unalipenda taifa hili kuingilia kati na kuitisha uchunguzi huru wa swala hili ili haki iweze kutendeka kwa kila mmoja. Na ikiwa kama atabainika na kukutwa na hatia hiyo, basi ni moja kwa moja atatakiwa kuadhibiwa na kuwalipa fidia wa Tanzania Kwa kuonyesha nia za wazi za kuihujumu taifa la Tanzania pamoja na serikali iliyokuwa ya awamu ya 5 iliyokuwa ikiongozwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda. Kipindi kijacho tutaruhusu maoni ya wasikilizaji na watazamaji kuhusiana na tukio hili.